Na nani? Hivi ushawahi kuzuia mafuriko ya maji wewe? Hivi maji unaweza kuyazuia wewe? Maji yalozoea kupita sehemu ambayo yameshazoea, huwezi kuyazuia hata siku moja. Na niwaambie vilabu vyote vya Tanzania, kila anayetaka kumjaribu Yanga sitangaze ubingwa. Baba, tuna msako mmoja unaitwa kwamba track for nini wanaita nini?
Titi for tat.
Track for 30.
Kiingereza kimo lakini
Kwa hiyo mimi kwa nini nikisimu ndugu yangu nimempigia pira moja msako msako, Mudathir haya akamwambia tunaenda kutafuta simu nani silaha ambao kama yani tulikuwa tunatafuta silaha kama imeibiwa na silaha ya serikali. Kwa hiyo sasa Mudathir haya alivyoingia akaambia silaha ipo nyumba kwa nani, kwa Wahaya. Kwa hiyo twendeni humo baba, piga msako mmoja, silaha yetu tumeipata kaka. Pointi tatu muhimu.
Vita ni kubwa ubingwa.
Nimekwambia vita ni vita mura, na watu wanajaribu kutuzuia sisi tutangaza ubingwa. Mwana mtamchelewesha kula tu, kula kuko pale pale. Na hii si wakati naimba nimesema mabingwa mabingwa, bado pointi tatu tutangaze ubingwa. Yaani sasa hivi tunakwenda mkoani Manongo kwamba tukimgudua mechi hiyo aka yule kuna kati moja kanalima miwa kama huyu. Unaona huu ni shaula mbalamba umuhu. Kwa sasa tunakwenda mkoani Manongo tukiwa kwamba tunasema tunahitaji mchezo mmoja na pointi zetu tatu tutangaze ubingwa. Huyu Muhaya kama alikuja kwa ajili ya kunizuia nisitangaze ubingwa, pointi tatu nisha inakuwa. Ila mimi nalaumu, unakataje goli la Haaland? Unamjua Haaland katupia chuma mmoja matata kweli kweli. Mwisho wa siku refari cha kubanga cha kubanga, sio alikuwa kabeti huyu. Mwisho wa siku anakataa goli la Haaland, mwite Gede Gede. Mimi napendeka kumuita Haaland. Anakataa goli lile. Lakini sasa kutokana kakataa goli, uzuri kwamba tulishawawamba na kito cha lazima pige simu Mudathir Yahya huyu bwana pweza.
Mzee wa Utopolo, hizi ni salamu kwa mnyama nini make?
Mnyama mimi sina salamu naye. Salamu ipi kwanza mtoto wa Mode?
Si za ubingwa bado.
Mtoto ubingwa utoe wapi?
Bado, bado.
Nimekwambia hivi, nahitaji mchezo mmoja na maanisha pointi tatu. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Mtoto wa Mode labda kombe anataka labda nafasi ya pili. Sijui tunaelewana sijui. Yaani kombe ambao analitaka mtoto wa Mode labda nafasi ya pili. Ligi imeshaisha ishehe. Jamaa, mimi nahitaji mchezo mmoja na pointi zangu tatu na mechi yenyewe nakwenda kucheza na kile kichwa cha mwendawazimu wale nani Mtibwa Sugar, na kwenda kumshusha daraja, nenda kacheza unakochezaga. Nimekwambia nakwenda kumpeleka, nenda kacheza unakochezaga Mtibwa Sugar. Mimi katika swala hili la kwenda kutangaza ubingwa siangalii nani ananing'inia kama embe kwenye ligi kuu, na kwenda kumkunguta siku ya Jumatatu natangaza ubingwa, na nenda kajifunza, nenda kacheza unakochezaga. Kwa hiyo Mtibwa Sugar asinifanye mimi daraja, asitegemee matumaini siku ya Jumatatu atakwenda kunifanya mimi kama daraja ya kuvuka kule. Baba, mimi nishamwombea sana misimu yote mitatu mimi.
Mzee wa Utopolo, taratibu kwanza. Zile 5G mbona siku hizi zimepotea tuzioni?
Hizo nini hizo?
Mnara umeshuka.
Mnara umeteremka.
Mnara. Mnara, unajua kuelekea ligi hii inaelekea ukingoni, tunakutana na timu zinajaribu. Kuna timu ambazo zinajipapatua kwamba zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zinagopea nafasi ya pili ya tatu, kuna timu ambayo ni mimi peke yangu nagombea, inaogombea kombe ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili kali kweli kweli. Hivi mpaka Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi point 15. Ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi atanikuta leo. Hivi aweze kunikuta mimi ashinde michezo yote.
Unaweza mkafunga lakini mpira.
Nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili, nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi tatu na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili.
Kumbe shoga yake.
Shoga yako ile. Ninapomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wanani sasa?
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili anao nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza, unavyomzungumzia Azam na watoto wa Mode, shamba la Bwana Eli, mmuza Bwana Eli. Yani kesho wanakutana pipa na mfuniko wale. Ninavyomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani Azam Energy, alafu mtoto wa Mode mo energy. Unaelewana sijui? Yani kesho kuna vita kali ya wauza juisi watupu hawa.